Hujambo mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Karibu katika mwendelezo wa habari zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Vile mnajua Rais William Ruto ni amri jeshi mkuu na anakaa katika ikulu ya Kenya. Wakati anaendelea na majukumu yake kama amri jeshi mkuu wa taifa, sasa ametumiwa na kutangaziwa hatari kufuatia ujumbe umetumwa ikulu sasa hivi. Ujumbe huu ni upi? Nani ameutuma? Na ujumbe huu una hatari ipi? Hayo ndio tunaenda kuangazia katika kanda hii. Naomba kuweka sauti hiyo ambayo inatuma ujumbe huo, lakini nikufahamishe kidogo tu. Kuna mbunge ambaye aliaga dunia wa eneo bunge wakilishi la Ol Kalou katika kaunti ya Nyandarua, anaitwa David Njuguna Kiaraho. Sasa misa yake itafanywa katika uwanja wa Nyandarua ama katika uwanja wa chuo kikuu cha Nyandarua, na Rais William Ruto anatarajiwa kufika katika misa hiyo na hata aliyekuwa rais humu nchini Uhuru Kenyatta. Sasa kuna ujumbe ambao umewasilishwa ambao ni hatari wa Rigathi Gachagua. Tusikize vile anatangaza hatari wakati Ruto anaenda kule Nyandarua siku ya misa ya mwenda zake David Njuguna Kiaraho.
Rais, kama unakuja Nyandarua Ol Kalou, karibu nyumbani na ukuje na heshima. Hapo ni Nyandarua kwetu nyumbani, headquarter ya Mau Mau, pahali JM Kariuki alitoka, karibu na Aberdare Forest, pahali Dedan Kimathi aliongoza vita. Na anybody thinking ati kwa sababu Ruto anakuja ceremony ati sisi naweza kosa, hatuwezi kosa sherehe ya nyumbani. Yeye ni mgeni, akuja kama mgeni, tutamkaribisha vizuri na akuje polepole na heshima. Nauliza watu ya Nyandarua wote tujae kwa hiyo kiwanja, kwa hiyo stadium, tukue hapo, nitakuwa hapo asubuhi mapema. Sasa nimesikia watu wa Ruto, mama anaitwa Faith anasema ati vile rais anakuja huko ati Riggy G na watu yake hawatakiwi tukuje. Wewe mama Faith Gitau, Nyandarua ni kwetu. Huyo Ruto alitufukuza kwa ofisi, hawezi fukuza sisi ofisi na atufukuze nyumbani, si ndio?
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua. Anasema ya kwamba Ruto aende pale kwa mazishi akiwa na heshima, kwa sababu Nyandarua ni kwao nyumbani, makao makuu ya Mau Mau. Hawawezi kukosa, hata yeye Rigathi Gachagua hawezi kukosa mazishi hayo. Na anasema Ruto baada ya kumuondoa katika mamlaka ambayo alikuwa anakalia, hawezi kumfukuza hata kwao, vile fununu zinaendelea kutanda katika mitandao ya kijamii. Na ametangaza hatari kwamba wale wa kuenda pale waende polepole kwa sababu ni makao makuu ya Mau Mau. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapo chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe na sambaza link ya kanda hii kuelekea group 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Karibu tuzame kwa undani. Sasa Rigathi Gachagua ametuma ujumbe ambao ni wa kutayarisha ground vile mambo yatakuwa. Kumaanisha Rigathi Gachagua hawezi kuzuiwa kuzungumza kwa mazishi yale ya mwenda zake David Njuguna Kiaraho. Unajua ni vile inadaiwa kutakuwa na mpangilio tofauti, kwamba kutakuwa na protocol, wale wa kuzungumza kwa misa hii ya mwenda zake David Njuguna na wale ambao hawawezi kuongea. Gachagua ametuma ujumbe huu kutayarisha kwamba liwe liwalo liwalo na liwe, lazima aruhusiwe kuhutubia wakazi wa Mlima Kenya kupitia mazishi ya mwenda zake David Njuguna. Na alikuwa anawajibu baadhi ya viongozi ambao ni wandani wa UDA ambao wanadai kwamba Gachagua hastahili kuzungumza ama kuhudhuria mazishi yale. Ndio maana Rigathi Gachagua anatuma ujumbe kwa kusema ya kwamba pale ni nyumbani kwao, lazima atazungumza, lazima apewe nafasi ya kuhutubia wakazi. Ndio maana amewasilisha ujumbe wa aina hii. Ikumbukwe ya kwamba anaendelea kusisitiza walimuondoa mamlakani na hawajamuondoa kutoka kwa watu ambao wanamunga mkono eneo la Mlima Kenya. Ndio maana anatoa matamshi ya aina hii kwamba hawezi kukosa kuhudhuria mazishi. Hayo ni ishara ama hiyo ni ishara tosha kwamba Rigathi Gachagua amejipanga. Anapokabidhiwa kipaza sauti huenda atamwanika Ruto vile waliweza kumfanyia maovu kwa kumuondoa kiti ambacho alikuwa anashikilia, kiti ambacho alikuwa amepigania, kiti ambacho walichaguliwa pamoja katika tikiti ya chama cha UDA katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022. Kumaanisha atatoa siri zote kuhusiana vile aliweza kung'olewa. Kwa sababu nimemsikiza vile anazungumza, ni ishara tosha amejipanga kuhakikisha kwamba ametoa siri zingine hadharani mbele ya Rais William Ruto na hata Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo tutarajie mengi na tutakuwa papa hapa kuhakikisha kwamba tunawafahamisha yale ambayo yatajiri pale wakati wa misa ya David Njuguna Kiaraho. Rigathi Gachagua anaendelea kusisitiza na kusema ya kwamba lazima atalipiza kisasi kisiasa dhidi ya Rais William Ruto, huku akiomba wafuasi na kuungana na viongozi wa mrengo upinzani kuhakikisha ya kwamba katika uchaguzi ujao wa 2027 wamefanya kile kitu, yaani kutompigia Rais William Ruto. Ndio maana anaendelea kusema huyu Gachagua kwamba wanamheshimu rais kama amri jeshi mkuu, kama rais wa Kenya, lakini kile ambacho watakifanya 2027 kitakuwa tofauti, kwa sababu hawezi kupanga foleni vile waliweza kupanga katika uchaguzi uliopita kwa 2022 kumpigia kura, ila tu watapanga foleni kuhakikisha kwamba wamemuondoa kwa kupigia mtu tofauti kura ili kuwa rais katika taifa la Kenya. Lakini na hata Ruto anaendelea kujipanga, anaendelea kujiweka katika mstari ambao atapigiwa kura, kwa sababu mara mingi tumekuwa tukisikia Ruto akisema ya kwamba katika uchaguzi ujao wa 2027 anaenda kushinda kwa zaidi ya milioni 2-3 zaidi ya zile ambazo mrengo wa upinzani watakuwa nazo. Kwa hivyo tutasubiri tuone ni kipi ambacho kinaenda kutendeka katika mazishi yale, lakini kile ambacho kupitia platform hii ya Omokenya TV tunaomba tudumishe amani, kwa sababu sisi wote ni Wakenya. Vurugu hatutaki kuziona. Sisi wote ni Wakenya na hamuna yeyote ambaye sio Mkenya, na hata awe mtu wa mataifa mengine, huyo ni binadamu ambaye ameumbwa na Maulana. Kwa hivyo tuheshimiane, tudumishe amani, tupendane, mazishi yaishe ya mwenda zake, tumpe heshima zake za mwisho ili tuzidi kusonga mbele kama Wakenya. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that at the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and over on Facebook. That is only we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our supreme being who lives and heaven. Let's meet in the next video. Bye bye.
Breaking news.